Yesu apita, akapanda juu ya mkuyu ili apate kumwona Mwokozi huyu anayefanya mambo ya ajabu. Kamwe hakujua angeshiriki na Yesu meza pamoja, wala kupata wokovu. Lengo lake lilikuwa ni kumwona Yesu. Kasikia Yesu apita, akapanda juu ya mkuyu ili apate kumwona Mwokozi huyu anayefanya mambo ya ajabu. Kamwe hakujua angeshiriki na Yesu meza pamoja, wala kupata wokovu. Lengo lake lilikuwa ni kumwona Yesu. Wokovu nyumbani mwako, Yesu abisha, we umfungulie, akusamehe tena akusafi, akufanye kiumbe kipya. Wokovu nyumbani mwako, Yesu abisha, we umfungulie, akusamehe tena akusafi, akufanye kiumbe kipya. Muda wa wokovu ndio huu, fanya hima upate ndugu. Yesu akiwa rohoni mpendwa, utakuwa mwana wake milele. Takuondolea kila zile zote zake mwovu shetani, mkaribishe langoni pako upate kuishi maisha mema. Muda wa wokovu ndio huu, fanya hima upate ndugu. Yesu akiwa rohoni mpendwa, utakuwa mwana wake milele. Takuondolea ila zile zote zake mwovu shetani, mkaribishe langoni pako upate kuishi maisha mema. Wokovu nyumbani mwako, Yesu abisha, we umfungulie, akusamehe tena akusafi, akufanye kiumbe kipya. Wokovu nyumbani mwako, Yesu abisha, we umfungulie, akusamehe tena akusafi, akufanye kiumbe kipya. Wokovu nyumbani mwako, Yesu abisha, we umfungulie, akusamehe tena akusafi, akufanye kiumbe kipya. Wokovu upako, Yesu abisha, we umfungulie, mfungulie, samehe akusafi, akufanye kiumbe kipya.
Wokovu wako nyumbani mwako, Yesu abisha, we umfungulie, akusamehe, akusafi, akufanye kiumbe kipya. Wokovu, wokovu nyumbani mwako, abisha mfungulie, akusamehe tena akusafi, akufanye kiumbe kipya.
Wokovu nyumbani mwako, Yesu abisha, we umfungulie, akusamehe tena akusafi, akufanye kiumbe kipya. Wokovu nyumbani mwako, Yesu abisha, we umfungulie, akusamehe tena akusafi, akufanye kiumbe.